Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka NewYork City.
Tuliyokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Faru 21 walio hatarini kutoweka wahamishwa mbuga ya wanyama Loisaba huko nchini Kenya. Kulikoni?
Kwa hivyo tuliapply na kusema kwa Kenya Wildlife Service kwamba sisi Loisaba tuko tayari kujengea sanctuary na tuko tayari kuweka investment ya kutosha ndio tukaribishe rhino hapo.
Na leo mashinani, Somalia yapongezwa, imefanya nini? Basi ambatana nami hadi mwisho, nitakujuza. Ni Jumanne ya tarehe 20 ya mwezi Februari mwaka 2024, siku ya haki ya kijamii duniani. Nami ni Lea Mushi na kukaribisha kupata yale tuliyokuandalia, ambapo leo serikali ya Kenya na wadau wa wanyamapori wachukua hatua kulinda moja ya wanyama walio hatarini kupotea, faru. Lakini kwanza fursa ni Evarist Mapesa na muktasari wa habari.
Asante sana Lea Mushi. Shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Chakula Duniani WFP leo Februari 20 limetangaza kusitisha kwa muda usambazaji wa chakula cha kuokoa maisha kaskazini mwa Gaza hadi hali itakaporuhusu. Hatua hiyo imefikiwa baada ya mashambulizi ya mara kwa mara dhidi ya misafara ya magari yaliyobeba chakula. Misafara imekuwa ikishambuliwa kwa risasi na matukio hivi karibuni ni juzi Jumapili na jana Jumatatu, ambapo malori kadhaa yaliporwa kati ya maeneo ya Khan Yunis na Deir al-Balah, ambapo pia dereva wa lori alipigwa. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na Jumuiya ya Misaada ya Kibinadamu leo wamezindua ombi la dola bilioni 2.6 za Kimarekani ili kufadhili mpango wa misaada ya kibinadamu wa mwaka 2024 nchini humo. Ofisi ya mratibu wa misaada ya kibinadamu wa Umoja wa Mataifa nchini humo imesema fedha hizo zitatumika kutoa msaada wa kuokoa maisha na huduma za ulinzi kwa watu milioni 8.7 DRC ambao maisha yao yanategemea zaidi msaada wa dharura. Mlipuko mpya wa ghasia hasa mashariki mwa nchi unalazimisha watu walioathiriwa kuhama mara kwa mara. Kwa sasa DRC ina wakimbizi wa ndani milioni 6.7. Wakati huo huo, nchi hiyo pia inakabiliwa na mafuriko makubwa na kuibuka tena kwa magonjwa ya surua na kipindupindu ambayo yamezidisha hatari ya watu walioathiriwa na zaidi ya miongo mitatu ya vita ya kutumia silaha. Na Umoja wa Mataifa umetenga dola za Kimarekani milioni 100 ili kusaidia kwenye majanga ya kibinadamu yenye ufadhili mdogo zaidi duniani. Mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuratibu misaada ya kibinadamu OCHA, Martin Griffiths, ametangaza kutolewa kwa kiasi hicho cha pesa kutoka mfuko mkuu wa Umoja wa Mataifa wa kukabiliana na dharura SEF ili kusaidia nchi saba duniani ambapo DRC, Sudan na Syria zitapata dola milioni 20 kila moja, Chad milioni 15, Niger milioni 10, Lebanon na Honduras zikipata chini ya dola milioni 10 kila moja. Mgao huo kutoka SEF ni miongoni mwa ufadhili mdogo zaidi katika miaka hivi karibuni kuelekea katika majanga yenye ufadhili mdogo zaidi duniani. Mwisho wa muktasari wa habari.
Asante sana Evarist Mapesa kutuletea muktasari wa habari. Na punde ni wasaa wa mashinani. Tutamsikia mwakilishi wa katibu mkuu na mkuu wa ujumbe wa misaada wa Umoja wa Mataifa nchini Somalia, UNSOM, akisema Somalia inaweza kutoka katika mzozo na kuleta mafanikio kwa raia wake. Salia papo hapo tafadhali.
Toka NewYork, sauti ya
This is the news in brief from the United Nations.
2022 年新冠疫情。
Alors que le réchauffement record met à
Month that they are out of options.
climatique, les compétences.
Government E Must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي
UNNews.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia televisheni wa shirika. Unaweza pia kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Lea Mushi, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Mkataba wa kupiga marufuku biashara ya pembe za faru unaotekelezwa kupitia mkataba wa kimataifa wa kulinda mimea na wanyamapori walio katika hatari ya kutoweka CITES umepata msukumo mpya. Hii ni baada ya serikali ya Kenya kuhamisha faru 21 kutoka hifadhi na mbuga tatu za wanyama hadi katika eneo lililotengwa maalum la Loisaba, kaunti ya Laikipia. Mkataba huo unaushirikisha Umoja wa Mataifa kupitia shirika lake la mazingira UNEP. Kwenye hafla maalum ya kusherehekea mafanikio ya operesheni hiyo ya kuwahamisha faru 21, wadau wa serikali na jamii walijumuika pamoja. Mwandishi wetu wa Kenya Thelma Mwadzaya hakuachwa nyuma, alikuwa shuhuda wetu huko nchini Kenya. Kwako Thelma.
Kina mama hawa ni wakazi wa Koija, eneo lililo jirani ya hifadhi ya wanyama ya Loisaba katika kaunti ya Laikipia. Kwenye hafla maalum ya kusherehekea mafanikio ya operesheni ya kuhamisha faru 21, wadau wa serikali na jamii walijumuika pamoja. Operesheni hiyo ilianza katikati ya Januari mwaka huu kwa kuwahamisha faru wa kike na kiume kutokea mbuga tatu tofauti za wanyama. Safari hiyo ilianza kwa kuwaandaa faru kwa kuwachoma sindano ya usingizi kabla ya kuwapakia kwenye makasha maalum yaliyobebwa kwa malori. Faru 21 walisafirishwa kutoka mbuga za Nairobi, Ol Pejeta na Lewa. Hifadhi ya Loisaba ndiyo makazi yao mapya. Thomas Sylvester ni afisa mkuu mtendaji wa hifadhi ya Loisaba iliyoko kaunti ya Laikipia na amefurahishwa sana na hatua hiyo ya uhamisho.
Ile sehemu ambayo imetengwa kwa faru kwa nchi hii amekuwa vifaru zaidi ya ile ambayo inaweza kubebewa na ile masehemu. Kwa hivyo tuliapply na kusema kwa Kenya Wildlife Service kwamba sisi Loisaba tuko tayari kujengea sanctuary na tuko tayari kuweka investment ya kutosha ndio tukaribisha rhino hapo. Na ni kitu muhimu sana sababu bila kuongeza area ambayo marhino wanaweza kuishi, wangekosa kuongeza na namba zao wangekosa kuongezeka, na pia madume wanapigana na kuuawa.
Hifadhi ya Loisaba ina ukubwa wa ekari 58,000 na nusu yake imetengewa faru hao 21. Wataalamu wa wanyamapori waliteua faru 11 wa kike na 10 wa kiume kuhamishwa kutoka mbuga ya Nairobi, Lewa na Ol Pejeta. Idadi kubwa ya faru hao waliohamishwa wametokea mbuga ya Lewa na Ol Pejeta ambazo ziko kaunti ya Laikipia. Ifahamike kuwa takwimu rasmi za serikali zinaashiria kuwa Kenya ilikuwa na faru 20,000 katika miaka ya 70 kabla ya majangili kuwafyeka karibu wote katika muda wa miaka 50. Idara ya wanyamapori nchini Kenya, KWS, iliasisiwa mwaka 1989 wakati ambapo idadi ya faru ilikuwa imepungua hadi 400 kwa sababu ya ujangili. Faru mweusi yuko kwenye orodha ya mkataba unaolinda wanyama na mimea iliyo katika hatari kubwa ya kutoweka, CITES. Kufikia sasa, juhudi za uhifadhi wa faru zimefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Idadi ya faru imefikia 1,004, zinaeleza taarifa rasmi za serikali. Je, wakazi wa Laikipia wana mtazamo upi kuhusu operesheni hii? Eli Modesta ni mkazi wa Koija iliyo nje ya hifadhi ya Loisaba na anaamini huu ni mwanzo mzuri.
Faru ni muhimu, ni mnyama muhimu sana.
Tourism, but we haven't gotten to a point where we can do our marketing as expected.
Ni kama ndoto kwetu sisi tukiwa wakina mama ama jamii ama watoto wetu.
We need your help. We need your support.
Ni kama ndoto kwa sababu miaka pengine 50 iliyopita tulikuwa tunaelezwa na great grandfathers wetu kwamba rhino ni mnyama muhimu ambaye alikuwa anatembea kwa community ama kwa forest ama kwa landscape, lakini maajabu sisi wenyewe hatujaona, na faru na wanyama wengine tunahifadhi na tunawapenda na tumefurahia sana kama wakina mama kwa sababu kabla hata rhino kufika tulikuwa tayari tumeshajua kupitia Loisaba kwamba umuhimu wa hifadhi wa wanyama.
We need help to market this Laikipia, what they do in Laikipia in conservation as well as tourism. Before I close, I think it's worth mentioning about the crocodile joint. I felt like people mentioned but really didn't tell us. You're aware, but let me tell you, ni kwamba hiyo the crocodile joint is in Laikipia, is gonna take 15,000 acres ya Laikipia, no compensation, hakuna maji yatarudi kwenda kwa ile mahali hiyo imeshika Loisaba.
Kuongezea rhino, tumepata trainings umuhimu wa rhino.
So from where I stand,
Barani Afrika, Kenya ni ya tatu baada ya Afrika Kusini na Namibia kwenye orodha ya mataifa iliyo na faru wengi duniani. Rose Wamboi ni mkazi wa Kimanjo, eneo la karibu na mbuga ya Ol Pejeta wanakohifadhiwa faru wawili weupe wa kaskazini waliosalia duniani, na anahisi safari ndefu huanzia kwenye hatua ya kwanza.
Ndege ndio ilikuja. Tukasema hii ndege inafanya nini? Sisi unajua sisi Wamasai tunaogopanga na Samburu. Na leo Samburu wamefanya kitu. Tukaona gari hii inatembea, alafu kuna gari ya polisi. Tukaona tu hii inasema hapa juu. Tukaona tu ikaenda, nini ni shida? Nini inabeba? Tuliona ni kaa containers. Tukasema ai, hapa kuna kitu wanabeba. Tulishindwa ni nini?
Sasa tukasikia baadaye ni faru, wanapeleka faru. Vile tunasikianga kama vile tumelelewa, tunaona Kenya yetu wanapata pesa juu watalii wageni wanaingia, wanaona faru, wanapenda faru, wanapenda ndovu, simba, wanapenda hizi wanyama kubwa kubwa, big five, wanapenda. Sasa ndio hata sisi tunapenda. Juu tunajua tu hata Kenya yetu wakipata hiyo kitu, ni sisi ndio faida wa Kenya. Juu hata mtoto wangu atasoma juu ya hiyo wageni wanakuja. Hata mimi nimefanya kazi kidogo kwa watalii, napata pesa na wanapenda kuangalia kabisa.
Idadi kubwa ya faru weusi waliohamishiwa Loisaba walitokea hifadhi ya Lewa. Josephine Dirias anasimamia kina mama kwenye eneo la Mukogodo lililoko karibu na hifadhi ya Lewa, na huu ndio mtazamo wake.
Ni pato kubwa sana katika nchi yetu na katika jamii, maana watu wengi wameajiriwa kwa hizo lodges, ni pato kubwa sana. Lakini saa zingine naonanga kama jamii yenye inaishi katika around hizo conservancy haina haswa information kuwa ni nini inaendelea, so wanajikata, yani hawana shughuli na kinachoendelea.
Kenya inashirikiana na jamii ya kimataifa kuhifadhi faru. Operesheni ya kuhamisha faru ilifanikishwa na wafadhili kama San Diego Zoo Wildlife Alliance, shirika la The Nature Conservancy, hoteli ya kifahari ya Elewana na walezi wa wanyamapori Space for Giants. Dr. Max Graham ni afisa mkuu mtendaji wa Space for Giants na anaamini huu ndio mkondo mwafaka wa kufuata.
All rhinos need is a secure place to be.
Wanachohitaji faru ni mahali salama palipo na chakula na maji ya kutosha, na idadi yao itaongezeka tu. Kwa sababu ya kitisho cha ujangili, sisi kama wahifadhi kwa pamoja na serikali ya Kenya ikiongozwa na idara ya wanyamapori wamelazimika kuwahifadhi faru kwenye sehemu salama zilizo na ulinzi mkubwa. Mkakati huo umeleta fanaka, ni ushahidi halisi kwa nchi hii.
To be successful. It's a real testament to the leadership of the country.
Kwa mujibu wa UNEP, operesheni ya kuwarejesha faru kwenye hifadhi ya Loisaba ni hatua muhimu katika juhudi za kuwahifadhi na kuiongeza idadi. Yote haya yanafanikiwa kwa ushirikiano na jamii zinazoishi ndani ya Loisaba.
Haya ndio makazi ya kudumu daima dawamu ya faru 21 waliohamishwa kutokea mbuga za Ol Pejeta, Nairobi na Lewa. Uongozi wa hifadhi ya Loisaba umetenga nusu ya sehemu yake mahsusi kwa faru hao. Thelma Mwadzaya, UNNews, Loisaba, Laikipia.
Shukran sana Thelma Mwadzaya kwa mada hiyo kwa kina, na heko serikali ya Kenya na wadau wote wa wanyamapori kwa jitihada hizo. Na sasa ni wasaa wa mashinani, tumsikilize Catriona Laing ambaye ni mkuu wa ujumbe wa misaada wa Umoja wa Mataifa nchini Somalia, aliyeliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu hali inayoendelea nchini humo Somalia.
The federal government of Somalia has
Serikali ya Shirikisho la Somalia imepata maendeleo muhimu katika miezi ya hivi karibuni katika utekelezaji wa vipaumbele vyake, ikiwa ni pamoja na kukamilika kwa mwongozo wake muhimu wa usalama uliowasilishwa kwenye mkutano wa usalama wa Somalia tarehe 12 Disemba mwaka jana. Tangu taarifa yangu ya mwisho kuwajuza nini kinaendelea, Somalia imepata kibali cha kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki, imepiga hatua kufikia kukamilisha mpango wa nchi maskini zenye madeni makubwa HIPC, imefanikiwa kuondolewa kwa vikwazo vya silaha na hivi karibuni imepata idhini ya mtendaji mkuu wa Muungano wa Afrika na kuwa mjumbe wa Baraza la Usalama kwa mwaka 2025-2026. Haya ni mafanikio makubwa sana.
These are very significant achievements.
Hakika hongera Somalia na kila la heri katika juhudi zenu za kuleta maendeleo kwa raia. Basi nami sina la ziada, tukutane tena Alhamisi kwa mada nyingine. Lakini kwa sasa kumbuka kupakua app yetu ya HabarizaUN, inapatikana kwenye Play Store na App Store. Na unaweza kutazama habari nyingine na video kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na katika mtandao wa X rambaza HabarizaUN. Mimi ni Lea Mushi, na kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili la leo, na kutakia amani na kwa heri kutoka NewYork, Marekani.